Yaani hata ukiwaona askari Waislamu na hao nao wanatakiwa mawaidha hawa. Msiwatenge askari. Wao pia ni wenzetu. Hawa polisi hawa ni wenzetu, wanatakiwa wapate mawaidha. Ile kuvaa nguo zile ni kwa sababu kazi tu, lakini na yeye ni mtu kama wewe. Na kama Muislamu na yeye ni kama wewe, mpe nasaha. Wapo askari, kwa sababu sisi tunakaa uchochoroni, wanamkamata mtu kwa tuhuma pengine ya bange, shekhe anapigwa kipigo cha hatari kabisa. Na kile kipigo sio kamaliza, ile ni trailer. Bado anapelekwa wapi? Chang'ombe polisi. Hawa nao waambiwe. Na hasa wale askari Waislamu wawe na utu kidogo. Lakini tukisema taratibu tusinyanyue sauti, inawezekana wenyewe wengine wapo humu ndani, hata wajeshi nao. Rafiki yangu Mbonde, kwa sababu mtu mzima anajua mzee Kikana shehe wa kata wa zamani, si alimkuta pale kwa Kisigalile, vijana waliiba huku hapo nyuma, walimuibia mjeshi. Mjeshi akaleta wenzake kama watano hivi, wakafunga pale. Vijana walikula mkongoto, mzee Kikana anakuja na kijuba chake kama mbungo. Shehe wa kata, jamani vijana vipi na nini vipi ni mzee una huruma njoo. Kulikuwa na dimbwi la maji, wakamwambia mzee zamia usionekane hata mgongo, alikula mikanda. Yaani kwa ilikuwa hurumia, alikula mikanda shekhe. Pale nimeona kwa macho yangu haya, sikusimuliwa. Siku nyingi ilikuwa mwishoni mwa 80 tukio hili. Sasa muda mwingine yani watu wanafikiria mtu akishakuwa askari kama Muislamu kama vile sio Muislamu. Ili askari ni kazi na ni jambo la kinchi, lakini kama ni Muislamu bado anatakiwa abaki na nini? Na dini yake, na yeye apate mawaidha. Anatakiwa afike wakati ajali utu, lakini aangalie na dini yake. Nani atakayewaambia wale kama sio sisi? Tunawatenga, tunaona askari sio kama watu, hatupasi kukaa. Hapana, tukae nao, na ikibidi wakati mwingine tuwaalike. Majuzi si amekuja askari hapa mkubwa kabisa, polisi mkubwa kaja hapa kavaa kanzu, alafu shehe au mshasahau na maiki nikampa kamanda Mtasha, kaja hapa lakini hakuvaa yale maguo. Hawa nao wanatakiwa wapate dawa, wapunguze kukong'ota. Nagonga na wanatukana. Haya, Mungu awaongoze na askari wetu, Au sio wetu wale? Wale askari wa kwetu nao tuwaombee dua, Mungu awaongoze. Unaonaje tunaenda peponi na askari wetu wamo? Unaonaje? Wanaenda kutulinda tena peponi au tunalindana? Alhamdulillah. Mungu ajalie askari wetu wa Tanzania nao waende peponi, pamoja na sababu lakini za kuwapeleka peponi. Tuwaombeeni dua. Muda mwingine wanapatwa tu na mihemko ile ya kipolisi polisi, ndio mtu anamgonga we. Lakini wakiombewa dua inshallah Mwenyezi Mungu watalinda vizuri tu. Maana askari mmoja siku moja alinitukana hapa, namtetea kijana mmoja anakuja msikitini wakamkamata hapo kwenye kona boda boda hii hapa hii. Hii hapa hii. Insha nakumbuka. Basi nikasogea yule askari kanitukana matusi yenyewe atakurudia hapa vibaya. Mwanamke alikuwa mnene mnene. Kaambia maneno hayo mimi au nani? Wewe. Sije nikatamka bure, twendeni. Wala in sa'altahum, na ikitokea tena ukawauliza, man nazzala minas samai maa, hivi ni nani aliyeteremsha kutoka mawinguni haya maji haya? Kayateremsha nani? Hivi yanatoka yenyewe tu? Afu al-khatiri. Ukiwauliza makafiri wote, ukiwauliza wapinzani wote wa ibada, watakujibu nini? Abado fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha. Sawa sawa? Akairejeshea Mwenyezi Mungu kwa mvua hiyo ardhi rutuba yake. Fa ahya bihi al-ardha, akarejesha rutuba kupitia mvua hiyo ardhi min ba'di mautia, baada ya kuwa ilishapatwa na ukame, sio ilikufa.
Baada ya kuwa ardhi imegoma kabisa, haina rutuba, akaleta mvua, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akairejeshea ardhi rutuba yake. Nani anayefanya hivyo? La yakuluna Allah. Wallahi hawana majibu mengine, watakujibu aliyefanya hivyo ni nani? Allah. Kul alhamdulillah. Anaambiwa Mtume Muhammad, Lakini ndio unaambiwa wewe Msukuma, Mdengereko, Mzaramu, Mpogoro, Mzungu, nani, na wewe anakuhusu. Kul alhamdulillah. Kama wenzio wanakiri kila kitu aliyekifanya ni Allah, lakini bado wanamkufuru, wewe unakiri na unaabudu. Kul alhamdulillah. Sema ili neno, lipende neno alhamdulillah. Mungu kanijalia mie Muislamu, nakiri hayo na ninajitahidi kidogo ibada ibada. Alhamdulillah. Ukijiona unafunga, kuna watu wenzio hawafungi umri wako chini yako na zaidi yako, bali wengine familia moja nawe wakavu wanakula, lakini wewe unafunga. Kul alhamdulillah. Tamka ile neno la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukijiona unasali, wenzio katika familia yako, katika mtaa wako, mlipotoka kumoja mwaka mmoja amezaliwa, hawana mpango wa kuswali, lakini wewe unasali. Kul alhamdulillah. Sema, yani ukikumbuka una alhamdulillah. Ukijiona wewe unavaa nguo za stara, kuna wenzio hawavai nguo za stara, wanajifedhesha tu, wewe unavaa nguo za stara. Kul alhamdulillah, mhimidi Allah. Ukajiona wewe umemwelewa Mwenyezi Mungu aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, ukawa unatenda mema, kuwaheshimu, kuwathamini wazazi wako. Ukijiona unatekeleza hilo, kul alhamdulillah. Elewa upana wa neno alhamdulillah. Thanaun lillahi wa shukru. Unamsifu Mwenyezi Mungu na unamshukuru kwa neema yoyote ambayo Allah amekupa kwenye dini yako hapa, na inawezekana kwa neema aliyokupa katika dunia yako. Mwalimu Isa anakaa anamuona Kisai anasoma Qur'ani, anatakiwa anyanyue mikono alhamdulillah, kwa sababu ndiye aliyemfundisha, hata kama yule hatokiri kwamba yule ndo alonifundisha mie Qur'ani. Alhamdulillah, leo yule anasoma Qur'ani. Nilikuwa ninamwambia wao, anasema we wao we, leo anatamka Qur'ani, alhamdulillah. Wapo wenzio uliosoma nao madarasa hawajamfundisha hata mtu mmoja Qur'ani. Wewe umesoma madarasa umeichukua kwa Sheikh Haruna, na wewe ukafundisha wenzio japo wawili wanatamka Qur'ani, alhamdulillah. Wewe unapata kwa kusoma yule, na kwa shekhe pia inamiminika kamfereji kake yako. Umesomesha wangapi wewe? Sasa unatoa macho tu. Sheikh Muhammad Shamte Jongo ndio kakusomesha hapo. Umesoma na leo anakuita Imamu Abdurrahmani. Kazi kafanya Sheikh Muhammad Shamte Jongo, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Wewe ukikaa unatukana Sheikh Haruna hana lolote, Sheikh Jongo hana lolote. Hii Qur'ani yenyewe Maputo hii kazi hii wamefanya akina nani? Mpaka Maputo kuna Qur'ani ni Sheikh Muhammad Shamte Jongo na Sheikh Haruna Ali Mtawanya ndio waliofanya kazi ya kusomesha Qur'ani. Na mwalimu wangu mie Yusuf bin Saidi wa Mtanga hapo. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ibtidaia, najahia, tarbia. Wazee washajiondokea, wametuacha sisi waliotusomesha Qur'ani. Sie tunafanya nini? Tunaimba daku nyimbo za Sina Fungu. Qur'ani tunaimbia daku kama Sina Fungu, Makonde mmoja. Tabati ya da mwalimu soma. Kuna Makonde mmoja. Tabati ya da nyimbo ya daku Sina Fungu. Wa qul alhamdulillah. Qul alhamdulillah. Wapo rafiki zetu, kaka zetu, wakubwa wetu, tumekuwa nao mtaani umri mmoja au tumewazidi au wametuzidi wao. Tumecheza wote mpira lakini hawakubahatika kwenda madrasa. Wewe umebahatika kwenda madrasa. Maimbo, Alhamdulillah. Yule unayemuona pale yule, na yeye pengine alitamani aweze kuisoma Qur'ani kama unavyoweza wewe, lakini ni mtihani, Mungu amempa majaribu hayo. Na wengine hawakwenda madarasa, leo wanaongoza katika ibada za sala misikitini mwetu. Kweli si kweli? Hawakwenda madarasa, lakini wanapenda dini, wakikumbuka wanajisikitikia, laiti na mimi ningeenda madarasa nikasoma. Waqul alhamdulillah. Bal aktharuhum la yaqilun. Ndio tunapofunga hapa. Bal aktharuhum,
La yaqiluna.
hakutumia neno la ya'lamuna, isipokuwa walio wengi hawatumii vizuri akili. Yani wanazo malaika warakabaha al-aqla duna shahwa wa khalaqa al-insan warakabahu al-aqla wash-shahwa wa khalaqa al-bahima warakabaha ash-shahwata duna al-aqli faman ghalaba aqluhu ala shahwatihi fahuwa a'la min al-malaika wa man ghalabat shahwatuhu ala aqlihi fahuwa adna min al-bahaim afala yaqil walakinna aktharuhum la yaqil. Mwenyezi Mungu amewaumba malaika. Alipowaumba malaika akawapa akili, hakuwapa kitu kinachoitwa matamanio. Malaika hawana nini? Ndiyo maana Qur'ani ikasema la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma, yani malaika hawatendi dhambi. Chanzo cha kufanya dhambi ni kuumbiwa kitu kinachoitwa nini? Matamanio. Sasa malaika anatenda dhambi, anayo matamanio? Hana. Lakini Mwenyezi Mungu akawaumba wanyama na ndege, akawapa matamanio, hakuwapa akili. Wanyama na ndege kawapa nini? Matamanio tu, na hakuwapa nini? Na ndiyo maana wanyama na ndege hawana dhambi, kwa sababu msingi wa kujua zuri na baya ni nini? Akili. Wanyama na ndege hawana hizo. Malaika wamepewa nini? Akili pasina matamanio. Sawa sawa. Wanyama wamepewa nini? Matamanio, hawakupewa akili. Mimi na wewe wanadamu tukapewa akili na matamanio, vyote viwili tumepewa sisi. Sasa faman ghalaba aqluhu ala shahwatihi fahuwa a'la min almalaika, yule ambaye akili yake itachukua nafasi kubwa kwenye maisha yake kulikoni matamanio, basi huyo yuko vyema na daraja ya juu kulikoni malaika. Lakini waman ghalabat shahwatuhu ala aqlihi fahuwa adna min albahaim, yule ambaye matamanio kwake yana nafasi kubwa kulikoni akili, huyu ni dhalili, haijambo mnyama. Walakinna aktharahum la yaqilun, walio wengi sana katika hawa makafiri hawa. Lakini tunaweza tukaitumia mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara, ni msamiati wa watu wa adab, watu wa balagha. Anasema neno, anamzungumzia yule, lakini anakusudia na wewe ndiyo muhusika wa maneno haya. Sawa sawa, anakizungumzia kitu kingine, lakini anachokusudia ni wewe. Wakasema mlango wake unaitwa nini? Mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara. Anaongea na mkewe. Maneno haya yapo katika mlango ninayemkusudia ndiye wewe. Sikiliza vizuri, ewe uliye jirani na mimi. Fasma'i ya jara walakinna aktharahum la yaqilun, ni maneno ambayo Allah anawazungumzia Mayahudi na Manasara. Asilimia kubwa yao hawatumii vizuri akili. Basi yasibaki kwa wale, mpaka sisi tunaojiita Waislamu hatuzitumii vyema nini? Akili. Walakinna aktharahum, naweza tukasema walakinna aktharana, walio wengi katika sisi la yaqil, hawatumii akili. We fikiria ule msamiati unamtangaza baba yako mchawi anataka kukuroga, Kutokea ulipotoka huko ulipobebwa wewe tumboni mpaka unakuja hivi, angeamua kukumaliza sikashakumaliza? Basi sema kama alivyosema yule Mtume, wa ufawidhu amri ila Allah, maisha yangu na kila kitu changu na kiegemeza kwako Mwenyezi Mungu. Ungekuwa unatumia akili usinge mnadi mbele za watu mzazi wako, hata kama akili yako imechotwa kuwa kweli, baba mama mwanga, lakini kama unatumia vizuri akili huwezi kumnadi vibaya babako au mamako. Ni dalili walakina aktharahum la yaqiluna. Ndio maana unamtangaza mwa watu. Kwa mfano umelijua kwa ushahidi, kwa nini usibaki nalo mwenyewe? Kama kuna mtu mmoja umemteua yule pale, yule mzee naenda kumtaka ushauri, kwa nini lisibaki kwako na huyo mzee uliyemchunguza kwa na yule ana busara? Unaamua kumnadi mbele za watu mzazi wako. Walakina aktharahum. Tusizungumzie tu Mayahudi na sisi, matumizi yetu ya akili hayako sawa sawa. Maswali matatu.